Cha kushangaza ni kwamba kijana hakudukua Yahoo peke yake, bali alidukua pia kampuni ya Visa, Amazon, Dell, eBay, FIFA.com na CNN. Tuanze na namba 5.
Among the things I found, there was an Excel spreadsheet
Anaitwa Engineer Gary McKinnon. Ni raia wa Uingereza.
entitled Non-Terrestrial Officers, which I took to be
Ndani ya mwaka mmoja tu alidukua seva 100 za jeshi la Marekani na kuvuta data muhimu za jeshi. Tena hakutosheka hapo, akadukua pia na wakala wa sheria wa Marekani NSA, na bado mwisho aliwageukia NASA. Serikali ya Marekani ililazimika kutumia zaidi ya trilioni 1 ya dola ili kurejesha faili ambazo alizifuta. Pamoja na hivyo, tukio lake hili ni trailer tu, picha kamili ni hili. Gary McKinnon baadaye alidukua mpaka mifumo inayodhibiti makombora ya kivita. Na katika kuionyesha serikali ya Marekani kuwa yeye ni mwamba na ana uwezo mkubwa, alidukua pia na tovuti yao na akaandika kwa herufi kubwa, mfumo wenu wa ulinzi umefeli na nitaendelea kuharibu zaidi mifumo yenu, na kufanya tukio lake hili kubaki katika historia milele. Kituko ni pale alipokamatwa, alisema kwanza kudukua mifumo hii halikuwa jambo gumu kwake,
Why? I was in search of suppressed technology, laughingly.
lakini sababu ya kudukua ndio iliyowacha watu midomo wazi. Alisema, nilidukua kwa sababu nilikuwa nahitaji kupata nyaraka ambazo zinathibitisha uwepo wa viumbe vya angani, aliens. Namba 4 ni kijana Mateo Bevan na Richard Price. Nikikuuliza kama mtu mmoja aliweza kudhibiti jeshi, unadhani wawili itakuwaje? Na ndivyo ilivyotokea kwa vijana hawa. Mwaka 1994 lengo lao hasa ilikuwa ni kuitafuta Pentagon. Wanataka kuionyesha kuwa si lolote si chochote kwao. Tunapozungumzia Pentagon, manake hii ni wizara ya ulinzi ya Marekani. Sasa swali gumu ni, unadhani watafanikiwa? Njoo tuone. Vijana kweli hawakopeshi. Baada ya muda tu tangu kuchukua maamuzi mazito, walifanikiwa kuitia mkononi Pentagon na wakaidhibiti kwa muda wa wiki kadhaa. Hakuna cha CIA wala FBI, wote kimya. Vijana walifikia mpaka kudukua jeshi la anga la Marekani, na tena katika udukuzi walikuja kufanya kitu ambacho ilibaki kidogo tu waingize nchi yao katika vita na adui hatari asiye na rafiki wala uoga, Korea Kaskazini.
충돌에도 대처할 철저한 준비가 되어 있다는 것을.
Hawa vijana walifikia kuidukua NATO, lakini wakaona haitoshi. Wakaamua kulitafuta shirika moja la tafiti la Korea Kaskazini. Hapa sasa ndo picha likanoga. Maana Korea Kaskazini ilipofuatilia mashambulizi iliona yanatoka Marekani, ambaye ni mhasimu wake wa muda mrefu. Bila shaka hasira zikapanda na viongozi wakachachamaa. Vijana walipata taarifa muhimu na nyeti sana kutoka kwenye shirika hili kuhusu Korea Kaskazini na kufanya Korea Kuamini kwamba Marekani imelenga na inakusudia kufanya wizi wa nyaraka zake. Kesi hii ilikuwa kubwa mpaka pale Mateo na mwenzake walipokamatwa. Hapo ndo serikali ya Marekani ilipata uwezo wa kujitetea mbele ya Mkorea. Usisahau ni kodi hiyo. Ama mtu wa tatu ni Jenson James Ancheta. Jina lake pia ni Musab. Ndo mtu wa kwanza kushtakiwa kwa sababu ya kulidhibiti jeshi zima, tena akitumia kodi tu. Njia hii ilikuwa ni nje kabisa na elimu ya watu wa kipindi hicho, na alikuwa akitumia shambulizi linaloitwa botnet attack, ambalo mfumo wake uko hivi: alidukua kompyuta nyingi na kuzidhibiti bila hata ya wenyewe kujua kwa kutumia kirusi cha RxBot na kuzitumia kushambulia kompyuta za mashirika mbalimbali. Mwaka 2004 alifanikiwa kudhibiti kompyuta takriban 500,000, ndani yake kukiwa kuna kompyuta za jeshi la Marekani, na kuzitumia katika udukuzi wake kudukulia watu na makampuni. Kutokana na uwezo wake huu, alifika kipindi akajiamini zaidi, akawa sasa anachukua tenda kutoka kwa mtu yeyote anayetaka kumharibia mtu mwingine shirika lake au kampuni ambayo inataka kuiangusha kampuni pinzani kwa kuharibu seva zao. Yaani alikuwa ni jeshi linalojitegemea. Mwaka 2005 vitengo vya usalama walimtuma mtu ambaye alijifanya kama mteja anataka kuhudumiwa, na hasa alikuwa anahitaji kuharibu website ya mtu. Bila shaka Sterling wetu akaipokea tenda, lakini walikubaliana waelekee sehemu ambako watafanya kazi hiyo. Alipofika wakamkamata na kumhukumu kifungo cha miaka 5 jela. Twende sasa hivi tumwangalie bingwa wa mabenki, anaitwa Jonathan James. Ni kijana mdogo ambaye historia yake ni kubwa katika upande wa kucheza na mitandao na kudukua makampuni na mashirika mbalimbali, na anasadikika kuwa ndo mtu pekee aliyeweza kuyaliza mabenki mengi duniani. Mwaka 2007 aliiba zaidi ya kadi 170 za benki. Kitechnician alikuwa anatumia virusi katika udukuzi wake. Virusi vilikuwa vikimtumia data muhimu za kadi za benki, na baada ya hapo hufanya uhamisho wa pesa kuelekea kwenye akaunti zake. Bila shaka kadi 170 ni nyingi sana, na kiukweli alikuwa amewaliza wengi zaidi hata 170. Na kwa vile alikuwa na kadi nyingi, akaamua afungue mtandao wake ambao atakuwa anafanya kazi ya kuziuza kadi hizi. Mtandao wake huo ulifikisha zaidi ya watu 4,000 na alikuwa akiuza namba za akaunti randomly, yani bila mpangilio wote. Kwa maneno mengine, ilikuwa ni bahati yako, unaweza ukanunua kadi ukakuta ina mamilioni ya dola, au ukapata ambayo ina hela ya chai tu. Kidume baadaye tovuti yake akaiongezea huduma, ikawa inauza pasipoti na leseni za udereva. Hakukuwa na kitu haramu kwake. Lakini kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Akiwa New Jersey, Marekani, polisi walifanikiwa kumkamata na alikamatwa akiwa na kadi kadhaa za benki. Twende sasa kwa namba 1, mtoto wa mafia. Jina la mafia unalijua, ni watu wanaoogopeka. Kaitwa jina hili kutokana na uhatari wake. Mwenyewe anaitwa Michael Demon Coles. Alikuwa mwanafunzi tu wa sekondari, ila kwenye ulimwengu huu ni tishio. Picha lake linaanza mwaka 2000 ambapo aliweza kudukua tovuti maarufu zaidi duniani, Yahoo, ambayo kwa kipindi hicho ilikuwa ndo search engine namba 1 duniani. Yaani kuidukua Yahoo ni sawa na kudukua Google.
Kijana baada ya kushiba aliamua kuisimamisha Yahoo kwa muda wa saa nzima. Na usisahau hapo bado ni mwanafunzi wa shule ya upili. Cha kushangaza ni kwamba kijana hakudukua Yahoo peke yake, bali alidukua pia kampuni ya Visa, Amazon, Dell, eBay, FIFA.com na CNN. Tukio lake hili lilimfanya hata rais wa Marekani wakati huo ambaye ni Bill Clinton kutoa amri ya kuandaliwa kikosi kizima cha wataalamu kwa lengo tu la kumtafuta yeye. Na unapomtaja rais, yani umetaja nchi nzima. Hivyo Marekani yote ilikuwa ikijaribu kumtafuta kijana huyo bila ya mafanikio, maana kwa kodi aliwazidi kete. Lakini mwisho alikamatwa. Tena unaweza kusema alikamatwa kizembe, akiwa anawasimulia watu vitu ambavyo amevifanya na kuanza kutaja makampuni ambayo ameyadukua. Walipomkamata hawakumwonea huruma kutokana na hasara kubwa alizosababisha kwa makampuni. Hasara zilifikia zaidi ya dola milioni 700. Kisa ni kizuri, ila muda ni ukuta. Tuambie, nani umemwelewa zaidi na tumzungumzie nani mara ijayo? Hii ni NK na tunalenga wewe uwe more than professional. Asanteni.